As we worship you this morning, even as we exalt your name this morning, may you take the highest position, the highest position, dear Lord, because you are the focus. We thank you, Abba Father. We give you glory and we give you honor, dear Lord. Thank you, O Lord. Karibuni.
Yes, we worship you, Lord. We glorify you, we honor you. Continue to call upon the name of the Lord. Muitie jina la Yesu, maana hakuna mwingine kama yeye. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakuenzi mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wastahili sifa za mioyo yetu, wastahili ibada ya mioyo yetu Mfalme. Tunakutukuza Mfalme asubuhi ya leo, tunakiri hakuna kama wewe. We call upon the name of the Lord, for we know we shall be saved, oh my God. Tunakuitia Bwana, maana tunajua kuna usalama kwako Mfalme. Tunakupenda, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme. Hakuna kama wewe Baba yetu. We honor you, we exalt you, we magnify you, King of all the glory. Twakupenda Bwana, tunakiri ya kwamba hakuna kama wewe Mfalme. Tunakuinua Mfalme, tunakusujudu, tunakuheshimu. Hakuna mwenye nguvu kama zako Yesu. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wako Bwana. Twakupenda Mfalme wa ajabu, asubuhi ya leo twakuinua Mfalme. Twakuomba ukatutamalaki, ukatutumia nasi jinsi upendavyo Mfalme. Tunakuita maana tunajua tunapokuita Mfalme kuna usalama kwako Jehova. Tunapoliitia jina lako Mfalme, tutapata ukombozi Mfalme. Twalipenda jina hilo Jehova, twaliinua jina hilo Mfalme wa ajabu, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Kubali kuliita jina la Bwana, maana kuna usalama, kuna ukombozi, kuna freedom katika jina la Yesu. Liitie jina la Yesu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu wastahili sifa za mioyo yetu. Yesu wastahili ibada ya mioyo yetu. Yesu unastahili. Hakuna kama wewe Mfalme wa ajabu. We thank you, King of all the glory. We honor you, we magnify you, we exalt you, we magnify you, King of all the glory. Hatuna mwingine kama wewe Bwana. Hatuna mwingine wa kuheshimu ila wewe Mfalme wa ajabu. We love you, King of all the glory. We love you, Son of God. We love you, Son of God. We honor you, for there is none like you, O God. We love you, Jesus. We love you. We honor you, King of all the glory. We welcome you in our midst, O God, that you may take control of us, oh my God. That you may use us the way you want, Almighty Redeemer. That your will will be done in this present worship, oh God. As we praise you, as we worship you, oh God. May you accept our sacrifice, oh God. Baba wetu twakupenda, Baba yetu twakuinua. Hakuna kama wewe Mfalme. Tunakupenda na tunakuinua Mfalme. Hakuna kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We call upon your name, O God. For we know, God, utatusaidia. Tunapoendelea kumwabudu Bwana, ningependa tuwekeo katika kitabu cha Romans chapter number 10 and verse 13. Romans chapter number 10 and verse 13. Tuongozwe katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 13, na tutabarikiwa na Mungu tunapoenda kuliinua jina la Yesu, kwa maana neno la Bwana linasema ya kwamba yeyote yule aliitaye jina la Bwana atapata kukombolewa. That whosoever shall call upon the name of the Lord Shall be saved. In other versions they say that whosoever calls upon the name of the Lord, they shall be delivered. Asubuhi ya leo tunaenda kuliitia jina la Bwana. Tusome kwa pamoja, inasema, for whoever calls on the name of the Lord shall be saved. This is Romans 10 verse 13. Tusome kwa pamoja tafadhali. Inasema ya kwamba for whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunaenda kumuita Yeshua, tunaenda kumuita Yesu, kwa maana neno lake linatuambia ati yoyote yule, ikiwa ni wewe ama ni mimi, tutaliitia jina lake, tutapata kukombolewa. Kukombolewa kutokana na minyororo ya yule mwovu shetani, kukombolewa kutokana na boundaries na limitations ambazo tumewekewa. When we call upon the name of the Lord, he surely will come and save us. He will surely come and deliver us. Tunaambiwa neno la Mungu halidanganyi, Mungu hasemi uongo. Tunapomuita ni yeye ametuhakikishia ya kwamba tutakapomuita tutakombolewa kutokana na kila kitu ambacho kimetuzuia, vizuizi vyovyote vile ambavyo vimetuzunguka. Asubuhi ya leo tutakapokubali kuliitia jina la Yesu, tutapata ukombozi, maana jina la Yesu lina ukombozi. Jina la Yesu, it sets free. The name of Jesus, it sets us free from all the boundaries. It sets us free from all the limitations that the evil one has set for us. So we are going to call Yeshua. It means Jesus, and he's going to answer us. For he is our Lord. He loves us. He tells us that when we call upon unto him, he shall come and he will save us, oh God. We call upon the name of the Lord this morning, for we know there is deliverance in your name, King of all the glory. For we know there is salvation in your name, mighty Redeemer. For we know there is being set free in your name, oh my God. We call you Yeshua, Yeshua, for you listen unto us, Redeemer. We call upon your name, Redeemer, for we know you hear us, oh God. Tunaliita jina lako Yesu, maana tunajua kuna ukombozi kutoka kwako. Rabababose kayanderebo. We call upon your name, Jesus, Jesus, Jesus. Kuna ukombozi katika jina hilo safi. Kuna kuwekwa huru katika jina hilo safi. Jina la Yesu, jina la Yesu. We call upon your name, oh God. Oh, we know that you are going to hear us, oh God. Utatusikia mfalme wa ajabu. Tunapokuita mfalme, unaenda kusikiliza mioyo yetu Bwana. Unaenda kutusikiliza siku hii ya leo Bwana. Oh, we call your name, Jesus. Yes.
The glory.
Receive all the glory.
We call upon that mighty name, oh God.
Receive all the honor, Lord. Reba sheke tere masanama.
We adore you, we honor you, oh God.
Rikaya masere bararaba.
We exalt you, oh Lord.
Hey, you are worthy, Lord. You are able, Lord.
We worship you, mighty Redeemer. We exalt you and we magnify you.
Shararabarereba. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are able, God. Oh,
Yes, we call upon your name. Yeshua, you listen unto us, oh God. We love you, oh God, and we declare there is none like you. Yeah. Jina lako Yesu ni la kuaminiwa. Oh, yes, we call upon your name. Jina lako ni la kuaminiwa. Yesu, jina lako ni la kuaminiwa.
Wakati huu kuja kukuabudu, kuja kusema ya kwamba wastahili Mfalme. Wewe ndiwe chanzo cha uhai wangu Mfalme. Ninakuabudu Mfalme. We worship you, Jesus. I worship you, God. I exalt you because there is none like you. Na Yeye ni chanzo cha uhai wetu. Wewe ni chanzo cha. Mara ya mwisho tukipaza sauti, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha na kuabudu, na kuabudu Yesu. Wewe ni chanzo na kuinua. Hawezi inua Bwana kama mikono iko chini. Tunamuinua Bwana kwa maana amekuwa chanzo cha uhai wetu. Na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai. Give God a mighty hand.
Hallelujah. Praise you, Lord. You are worthy, you are worthy to be praised. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya! Sisikii watoto, wapi shangwe na vigelegele? Hey! Haleluya. Nakuinua, nakuinua. Wewe ni chanzo cha nakuinua. Hey! Wapi mikono kwa hewa tukimwimbia Bwana? Watoto, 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 wapi mikono? Nakuinua. Hey! Nakuabudu wewe. Nakuabudu wewe. Hey!
Kuna zaburi inasema kwamba sifu Bwana moyo wangu, umkumbuke kwa matendo yake. Hiyo ni zaburi ninasoma, sio wimbo ninaimba. Sifu Bwana moyo wangu. Can you touch your heart? Say, myself, myself. Praise the Lord and do not forget his goodness. Myself, praise the Lord and don't forget the goodness of God. Hallelujah. Are you ready to shout to the Lord? Wapi bendera yako? Nataka nione bendera siku hii ya leo. We are praising the Lord for the far he has taken us. Hallelujah. I have my flag here. Hallelujah. Tumia kitambaa chako kama bendera yako. Hallelujah. We are praising the Lord for our families, for this year, for our country, for our church, because of our bishop and because of our church. Give shout to the praise to the Lord. Hallelujah. Hey! Are you ready to dance? We go, we go, we go, we go, we go. Mikono hapa, mikono kwa hewa namna hii, namna hii. Today we are praising the Lord. Usionyeshe Bwana udhaifu wako, onyesha Bwana furaha ulio nayo. Hallelujah. Usionyeshe Bwana huzuni, usionyeshe Bwana huruma, usionyeshe Bwana huzuni, muonyeshe sifa ulizo na. Again, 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 again. Akisha mwili uende juu chini kidogo namna hii. 1, 2. Hey. Wamama sisikii vigelegele na shangwe. Hey. Haya, twende twende namna hii. 1, 2, 3, namna. Hey, smile, smile. Hey. Chezea Bwana wewe. Sikia. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Wapi vigelegele? Sifu Bwana wa mabwana. Again. Shangilia. Sisikii kushangilia kwenyu. Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Shangilia. Wapi mikono, mikono, mikono? Shangilia. Sifu. Watoto, watoto, watoto. Shangilia. Usionyeshe huzuni wewe. Shangilia. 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 Ametukuka. Ametukuka. Oh, ametukuka. Ametukuka. Say like you mean it. Oh, ametukuka. Sioni mikono, ametukuka. Shangilia. Shangilia. Piga, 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 piga kelele na shangwe.
Mataifa yote,
Mataifa yote msifu Bwana.
enyi watoto
Enyi watu wote muhimidini.
muhimidi
Msifuni kwa mfumo baragumu.
kwa vinanda,
Msifuni kwa vinanda na kinubi.
kwa matari na kucheza,
Msifuni kwa matari na kucheza.
kila mwenye
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, oh, ametukuka, ametukuka. Hey, now we dance. 1, 2, 3, we go. Wapi vigelegele? Sisikii vigelegele za Bwana. Hey, hey. Anastahili Bwana. 1, 2, 3, namna. Ah, bado, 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 bado. Namna hii, namna hii. 1, 2, 3, go. 1. Ah, cheza kidogo wewe. Ah, wapi vigelegele? Shangilia.
Shangilia, Piga kelele kwa Bwana.
Pika, piga. Kanisa, kanisa, shangilia.
Shangilia.
Nataka nisikie kanisa. Piga kelele.
Bwana.
Kanisa peke yake shangilia. Wapi vigelegele? Piga kelele, piga kelele. Shangilia. Watoto, watoto. Sifu Bwana. Shangilia. Piga kelele. Shangilia. Ametukuka. Ametukuka. Oh, ametukuka. Ametukuka. Shangilia.
Shangilia.
Hey!
Sifu Bwana wa mabwana.
Wapi vigelegele? Hey! Hallelujah. Ah. Uko tayari kumwinua Bwana? Are you ready to praise the Lord?
Yeah.
Upande huu, are you ready to praise the Lord?
Yeah.
Usikie jirani hajakuguza mahali. Tell your neighbor, give me some space. Hallelujah. Exodus chapter number 14. Wakati Wanaisraeli walivuka ile pande ingine, Miriamu akachukua darama akasema, E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika. Hii ni Exodus 14. Uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza, wakazama isasie. Ah, give us now.
Chini unatupa juu. Chukua, weka juu. Aya, namna hii. Wapi vigelegele? Chini. Ah! Kisha zunguka, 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 zunguka. 1, 2. Yeah! 1, 2, 3, we go again.
Ajabu, tunakuinua mana unastahili, tunakuinua Bwana, wewe ajabu, tunakuinua mana tunakuinua. Kanisa, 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 unastahili, tunakuinua. Oh, unastahili, tunakuinua. Are you ready? Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3. Hey! Atona chini, chini, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo. Acheze hapo namna hiyo. We are praising the Lord like never before. Zuka, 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 zuka. Hey. Wapi vigelegele? Hey. Hey. Umestahili, umestahili Baba. We are just umestahili, umestahili Baba. Umestahili, umestahili Baba. Umestahili, umestahili Baba. Umestahili, umestahili Baba. 1, 2, 3, go. Ah! Are you ready? Are you ready, musician? Musician? Are you ready? Are you ready? Lucha. Anasai. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah! Wapi vigelegele, vigelegele? Hallelujah. Siwaoni. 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 1, 2, 3. 10. Ah! Wapi vigelegele? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 1, 2. Hallelujah. Twende, twende, twende. Hallelujah, twende, twende. 1, 2, 3. Ah! Wapi vigelegele? Ah! Hey! Wapi vigelegele? Hallelujah. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Twende, twende, twende. Trouser. Ingine. Mshipi. Vuruta, vuruta. Ah! Hakuna nyoja shika, kuna nyoja shika. Shikilia kidogo, shikilia kidogo. Shikilia, shikilia tu. Shikilia kidogo. Tunakunja shati ili tuende kumpea Bwana shukrani na sifa kwa sauti zetu. Haleluya. Kama kuna kuta za yeruka maishani mwetu zinavunjika leo. Ambia jirani, zinavunjika leo. Zinavunjika leo. Hey! Tunakunja shati mara tatu, alafu trouser, alafu unatengeneza mshipi namna hii, kisha unavuruta kijasho. Sawa sawa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let me see your readiness. Hey!
Kuna jambo ambalo tulielenewa hapa siku ya Jumapili, that no matter the things that you are seeing in life, focus on the goodness of Hallelujah. From January and now in the month of August, I want you to close your eyes and focus on the goodness of God. And then when I say January, February until August, I want to shout a powerful praise to the Lord. Hallelujah.
Amen.
I said January, January, February, March, April. Are you ready? Are you ready? Are you ready? June, June, July, July. I see someone ready. July. Hey, July, July, August. Hey, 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 hey. Hallelujah. Wapi makofi kwa Bwana? Rema sheketereba. Give your neighbor a high five, mwambie that is our Lord. Huyo ni Mungu wetu. And that is who we are. That is our God and that is who we are. Hallelujah. Patio mwingine high five, mwambie that is our God and that is who we are. Hallelujah. Pigeni Bwana makofi na shangwe na vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Wow, wow.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inapatikana tu hapa hiyo happiness. Hiyo inapatikana tu hapa, hakuna mahali pengine. Tumekuwa wiki mzima hatujapata hii. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inapatikana tu hapa katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Tumebarikiwa sana na Bwana, twamsifu Bwana, twamuinua Bwana. Pengine wiki hiyo yote imepita, imekuwa ya kukuvuja moyo, imekuwa kama ile ilikuwa ya Daudi wakati alipofika mahali akasema ya kwamba Bwana, naomba unirudishie furaha ya wokovu wangu. Labda imefika wakati mtu mmoja wetu, imefika kama wakati huo wa Daudi, lakini katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Bwana tunarudishiwa furaha ya wokovu wetu. Tunarudishiwa furaha ya wokovu wetu. Pokea furaha ya wokovu. Furaha, furaha ya wokovu. Oh, tutaendelea kupokea furaha ya wokovu wetu siku hii ya leo katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ni pamoja nasi. He is in our midst. God is in our midst. Anasema mahali tutakapokutana, si kwa jambo lingine lolote, si kwa siasa, si kwa mikutano ingine yoyote, kwa sababu yake yeye atakuwa pamoja nasi. Siku ya leo imedhihirika yeye ni pamoja nasi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni pamoja nasi siku ya leo, atatubariki, atatuinua. Ingawaje mambo haijakuwa mzuri katika upande wako, ingawaje biashara imekuwa chini, ingawaje umevunjika moyo kwa njia nyingi, lakini omba ombi kama hili Daudi aliomba ya kwamba leo niko katika nyumba ya Bwana, ninaomba Bwana unirudishie furaha ya wokovu wangu, ninaomba unirudishie furaha ya wokovu wangu katika jina la Yesu. Siku ya leo utapokea furaha ya wokovu wako. Siku ya leo utapokea nguvu, nguvu mpya ya kuendelea katika jina la Yesu. Na wakati Mungu atakapokuwa akitembea, akitafuta mtu mmoja ambaye atatumia, ambaye atamtuma, utapatikana katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tumebarikiwa sana katika ibada hiyo ya kusifu na kumwabudu Bwana, na tushangilie wana praise and worship na tuwaombee Bwana wetu awabariki.
Kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Zamani nilifungwa sana na minyororo tani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka
Zaburi 23.
Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika
Malisho ya majani mabichi hunilaza,
kama maji
kando ya
maji
huniongoza. Asanteni. God is a good
God. Yes, He